Naam, fadluha, fadhila ya talbia. Fadluha, fadhila ya kutoa talbia. Rawa Ibn Majah, amepokea hadithi Ibn Majah an Jabiri, kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu, Allah mridhie, kala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani juu yake, ma min muhrimin, hakuna muhrimi yoyote, maanake aliyehirimia hija, yudhaha, apitiwa na mchana wote kwenye ihram, yaumahu, katika mchana wake hule, yulabbi, alafu akatoa talbia, hata taghiba shamsu, mpaka jua likazama, illa isipokuwa ghabati dhunubuhu, pia zitazama dhambi zake, faada kama waladatu ummuhu, atarudi nyumbani kama vile amezaliwa upya na mama yake. Ma min muhrimin, hakuna muhrimi yoyote atakayehirimia, yudhaha yaumahu, akadumu mchana wa kucha, yaumahu, siku hile mchana wote, yulabbi, aitikia talbia, hata taghiba shamsu, mpaka jua likazama, illa isipokuwa ghabat dhunubuhu, kama linavyozama jua basi nazitazama dhambi zake, maanake atafutiwa na kusudiwa, Zitazama na dhambi zake zipotee. Faada kama waladatu ummuhu, atarudi nyumbani kwao kama vile amezaliwa na mama yake, yani hana dhambi kabisa. Hiyo fadhila kwamba kumbe talbia pia inafuta dhambi. Pili, wan Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira kala, amesema kala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume rehma na amani juu yake, ma ahalla muhillu katu, hatotoa talbia mwenye kutoa talbia. Ahalla hapa sio kuhirimia tena, Hapa ahalla kwa maana ya kutoa talbia. Ma ahalla muhillu, hatotoa talbia mwenye kutoa talbia, katu katu, illa isipokuwa ukitoa talbia bushira, basi anapewa bishara njema. Wala kabbara mukabbiru katu, wala hatotoa takbira mwenye kutoa takbira katu, ndio katu, illa bushira, isipokuwa na yeye hubashiriwa mema. Kila pakasemwa kuulizwa Mtume, ya nabii Allah, ewe nabii wa Allah, bil janna, atabashiriwa bishara gani? Pepo au vipi? Kala naam, akasema ndio. Maana akasema tu anabashiriwa, abashiriwa nini hakutaja. Kwa hiyo akaulizwa bil janna, atabashiriwa pepo? Kala naam, akasema ndio. Hadithi rawahu Tabarani, imepokewa na Imamu Tabarani wa Saad bin Mansuri, pamoja na Saad bin Mansuri. Kwa hiyo pia inaonyesha fadhila ya talbia, kitoa unapewa bishara njema. Tatu, wa an Sahal bin Saadi, kutoka kwa Sahal bin Saadi, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika Mtume rehma na amani juu yake amesema, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yulabbi, atakayetoa talbia, illa isipokuwa labba min man an yaminihi, pia humuitikia, yani na humfata kutoa talbia wale wote walioko kuliani kwake, wa shimalihi, na walioko kushotoni kwake, wote hufata kutoa na wao wanamuitika. Min hajarin, kuanzia mawe yaliyoko kuliani kwake na kushotoni, huyasikii tu, lakini nayo yanaitika vile vile, kufuata wewe. Au shajarin, au miti, au madarin, hata changarawe. Madarin, changarawe pia zinaitika. Hatta tanqati'a al-ardu min hahuna wa hahuna, taendelea kuitika, hazinyamazi mpaka ikatike ardhi kutoka huku na huku, maana yake mpaka kiyama inakusudiwa. Ile ardhi siku itakapokatika, idha rujjatil ardu rajja, si ndio? Wabussatil jibalu bassa. Kwa hiyo mpaka siku ambayo itakatika katika vipande vipande, dukatil ardu dak dakan, Basi vilioko kulia na kushotoni vinaitika kukufuata na vinakuitika. Talbia hiyo. Hadithi rawahu Ibn Majah, imepokelewa na Ibn Majah, wal Baihaqi na Baihaqi, wa Tirmidhi na Tirmidhi, wal Hakim na Hakim, wa sahahahu, na amesahihisha Imam Hakim. Istihbabu aljahru biha, inasuniwa sana kudhihirisha kauli hiyo. Yaani katika adhkari, jamani, tumeona huko nyuma tulipita kwenye tafsiri ya Qur'ani kwamba adhkari zatakiwa zitolewe kimya kimya, Wadhkur rabbaka fi nafsika tadharruan wa khifa wa duna aljahri min alqawl, tena bilghudwi wal asal. Lakini adhkari hii ya talbia hii sunna hasa, piga kelele kweli kweli kwa wanaume, lakini mwanamke atakiwa atoe sauti ya kujisikia yeye tu. Sunna unyanyue sauti kwenye talbia. Istihbabu aljahri biha, inasuniwa, inapendezeshwa kudhihirisha kauli ya talbia. Ushahidi wa hayo hadithi ya kwanza, an Zaid bin Khalid, kutoka kwa Zaid bin Khalid nasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume rehma na amani juu yake amesema, jaani Jibrilu alayhi salam, amenijia mimi Jibrilu alayhi salam, faqala, akanambia hivi, mur ashabaka, waamrishe sahaba zako, faliyarfau aswatahum bitalbiya, wanyanyue sauti zao kwenye talbia. Kwa nini? Akasema fa innaha min sha'airil haji, kwa sababu talbia na kunyanyua sauti ni katika sha'airil haji, ni miongoni mwa alama za kumtukuza Allah katika hija. Liannaha, kwa sababu min sha'airil haji ni miongoni mwa alama za kumtukuza Allah kwenye hija, ile aliyosema Allah, wa man yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Nyingine ikaja wa man yu'adhim hurumati llah fa huwa khairun lahu 'inda rabbih, au kama qala Allah. Kuna aya mbili, moja imesema moja imesema. Kwa ni katika shairi llah. Kwa hiyo shekhe, ukipata kule piga kweli kweli, payukwa kweli kweli, labda ikatoa kweli kweli, sema ni katika shairi llah. Hadithi ya pili, hii hadithi rawahu Ibn Majah, imepokewa na Ibn Majah wa Ahmad pia wa Ibn Khuzaima na Ibn Khuzaima wal Hakim na Hakim, wakala akasema sahihul isnad, hadithi ni sahihi sanadi yake. Pili, wa Abi Bakar radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Bakar Allah amridhie, anna Rasulullah sallam, kwamba hakika mtume rehma nabii yake, suila, mtume aliulizwa, ayul haji afdal, ni hija gani bora? Ayul haji afdal, ni hija gani bora? Fakala, akajibu kusema al-hajju, ni ile inayotolewa sauti. Al-hajju ni ile inayotolewa sauti. Wathaju, na ile inayochinjwa sana, kwa maana yake mtu akachinja wanyama wengi, sio kuchinja watu. Al-hajju, kati ya nambari chini anasema al-hajju manake raf'u sauti bitalbiya, ni kunyanyua sauti katika kutoa talbia, ndo aju. Na thaju anasema naharul hadi, ni kuchinja wanyama. Kwa hiyo hija bora ni ile ambayo muhijiji amenyanyua sauti yake sana, lakini pia akachinja tena akamwaga damu sana, yani kachinja wanyama wengi. Hiyo ndiyo hija bora zaidi. Kama vile Mtume kachinja akamwaga damu sana, ngamia 100, sio maskhara. Wakala ndio taju, rawahu Tirmidhi wa Ibn Majah, imepokea na Tirmidhi na Ibn Majah. Ya tatu, wa ana Abi Hazimi, kutoka kwa baba Hazim kala amesema, kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walikuwa masahaba wa mtume wa Allah rehma na amani juu yake, idha ahramu, wanapohirimia hija, lam yablughu rauhaa, walikuwa hawafiki rauhaa hata tabuha, mpaka kwanza wanyanyue sauti. Hawafiki Rawa isipokuwa hata tabuha aswatahum, isipokuwa tayari zinanguruma sauti zao. Wakad istahabba aljamhur, na wamesunia jamhuri, maanake wengi katika maulamaa wamesunia rafu sauti bitalbia, kunyanyua sauti kwa kutoa talbia, lihadhi alahadithi, kwa ushahidi wa hadithi hizi tulizosoma. Wakala Maliku, akasema Imam Maliki, la yarfa'u almulabbi sauta, yakasema hatakiwi kunyanyua yule mwenye kutoa talbia sauti yake fi masjidi jamaati, katika misikiti ya jamaa, kwa sababu hizi talbia zinatolewa wakati tofauti tofauti, Unatoa baada ya sala, zinatolewa hizi baada ya nini? Ya sala, au hata kawaida tu nje ya sala pia unatoa. Sasa anasema Imam Malik yeye zisitolewe kwenye misikiti ya sala ya nini? Ya jamaa, maana utatashwishi wengine, piga mikelele watu waswali bwana. Anasema zisitolewe kwenye misikiti ya jamaati, bali yasma'u nafsahu, lakini anatakiwa kwenye misikiti ajisikilizishe mwenyewe, wa man yalihi, labda na wale walio karibu naye tu wasikie wale, lakini sisi tunapiga mikelele msikitini. Ila isipokuwa fi masjidi Mina, isipokuwa msikiti wa Mina. Msikiti wa Mina piga sheikh. Wal masjid al haram, na kwenye msikiti al haram kule piga vitu. Fa innahu, kwani hakika humo yurfa'u sautu au yarfa'u sautuhu fihima, anatakiwa kunyanyua sauti yake kwenye misikiti hiyo. Wa hadha, na hii ya kunyanyua sauti binisbati lirijali, ni kwa mujibu wa wanaume, si wanawake. Sio ukatoka wewe wa kike kwenda ukapiga mikelele kule, ukatoa kisauti chako hicho. Hii ni kwa wanaume. Amma almar'atu, ama mwanamke yeye atatoa talbia, lakini fatasma'u nafsaha, atajisikia mwenyewe tu, wa man yaliha, na wale walio karibu naye tu, basi atoe sauti ajisikie mwenyewe, labda na yule aliyokuwa karibu yake, yeye asipige makelele sana. Wa yukrahu laha, na inakirihishwa kwa mwanamke, yani ni makuruhu kwa mwanamke, antarfa sautaha, kunyanyua sauti yake, akthara min dhalika, zaidi ya hapo. Lakini sasa huko si wananyanyua bwana. Mwanamke jamani anataka kunyanyua sauti Tuelewana? Lakini sasa kwenye ibada hawa ndio hawanyanyui. Huku kwengine wanapiga mikelele wananyanyua. Wanakaa wakaimba, si ndio? Kwa sauti nyororo kabisa. Si ndio jamani? Na watu wakachukua muvu, wakaenda wakasikilizisha wengine. Msije niuliza halali au haramu, mimi sijui. Mshanielewa? Mwanamke kwenye hija hatakiwi kunyanyua nini? Sauti yake. Wakati mwanamme kwenye adhkari kote hatakiwi kutoa nini? Sauti. Lakini kwenye hija talbia anatakiwa atoe sauti. Mwanamke pamoja na huko bado atakiwa atoe sauti ya kujisikia yeye. Je, humu mwingine vipi? Wakala Ata, akasema Imamu Ata, yarfa'u rijalu, watanyanyua wanaume aswatahum, sauti zao. Wa amma almar'atu, ama mwanamke, fatasma'u nafsaha, yeye ajisikie mwenyewe tu, wala yarfa'u sautaha, asinyanyue sauti yake. Almawatinu allati, sehemu ambazo tustahabu talbiyatu fiha, ambazo inasuniwa kutoa talbia kwenye sehemu hizo, atakiwa atoe wapi na wapi talbia. Almawatinu allati, sehemu ambazo tustahabu talbia, inasuniwa kutoa talbia fiha, katika maeneo hayo. Anasema tustahabu talbia, inasuniwa kutoa talbia fi mawatini, katika sehemu zifuatazo. Kwanza, inda rukubi, ukipanda mnyama wako, kwenye mnyama wako pale, Si ushafanya ihram tayari, piga talbia. Au nuzul, au kishuka mnyama unapiga. Wa kullama ala sharafa, na kila anapopanda mlima piga talbia. Au habata wadia, au anaposhuka kwenye bonde talbia. Au lakia rakban, au amekutana na msafara, umekwenda mkutana na msafara humo unapiga talbia. Wa fi duburi kulli salatin, na mwisho wa kila sala, kila unamaliza kuswali pia talbia unaweka. Wa bil ishar, wa bil ashari, na pale alfajiri pale ashari. Kala Shafi'i, amesema Shafi'i, wa nahnu nastahibuha, nasema na sisi tunaisunia hiyo, ala kulli hali, kwa hali yoyote, si lazima humo tu, natakiwa wewe utoe talbia tu. Waktuha, wakati wake sasa ni wapi? Yabda'u almuhrimu, ataanza mwenye kuhirimia hija, bitalbia, ataanza kutoa talbia min wakti alihrami, kuanzia toka anapohirimia, ila rami jamratul aqaba, mwisho wake anapofanya rami ya kupiga jamratul aqaba, mwezi 10 ile. Akitoka wapi? Mina, akitoka Muzdalifa anakwenda kurembea jamratul aqaba pale, anaacha talbia kwa kupiga nini? Jamra. Pale ndio mwisho wake, jamratul aqaba, yauma nahari, siku ile ya kuchinja. Atamalizia biawali hasatin, anamalizia na kile kijiwe cha mwanzo unachorembea lile pale, ndio umemaliza, umeacha pale. Thumma yaktaha, kisha pale anakatisha talbia. Kwa nini? Fa inna rasulallahi, kwani hakika mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani juu yake, lam yazal yulabbi, hakuacha kutoa talbia hatta balagha aljamrata, mpaka alipofika kwenye jamratul aqaba ndio kaacha. Rawahu jamaa, imepokewa na jamaa, kundi la maulama wa hadithi. Wa hadha madhhabu Thauri, na hii ndiyo mwenendo Imam Thauri, wal Ahnafi na Mahanafi, wa Shafi na Mashafi, wa jamhuri ulama, na maulama wengi wako kwenye msimamo huo. Wakala Ahmad wa Ishaqa, na akasema Imam Ahmad na Ishaqa bin Rawahi, bila shaka wanasema yulabbi, atatoa talbia hatta yarmil jamarati jamia. Wao wanaona anatakiwa aendelee na talbia mpaka amalize kupiga jamarati zote, manake mpaka mwezi 13 ndio unamaliza jamarati kupiga, Sababu siku ya kwanza unapiga jamara moja, siku ambayo ni mwezi 10, siku ya pili mwezi 11 apiga yote matatu, siku ya 12 ambayo ni siku ya tatu unapiga tena yote matatu, na siku ya 13 ambayo utakuwa ni siku ya 4 unapiga tena 13. Ila ukipiga mwezi 12 ukiamua kuondoka unaweza ukaondoka. Ndio Allah aliposema man ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi, atakayekuwa na haraka kuondoka kwa siku mbili, kapiga siku ya kwanza ya mwezi 10 na 11 na 12 pale akaamua na haraka atakaondoka, basi atakuondoka, hana lazima kupiga na siku nyingine. Lakini kwa mujibu wa kauli hizi kwamba ataacha talbia mpaka amalize jamara zote kupiga, maana yake mwezi 14 hiyo, 13 hadi 14. Tuko pamoja jamaa? Hatta yarmi aljamarat jami'aha thumma yaqta'aha, akimaliza kurembea zote akatishe kupiga talbia. Wakala Maliku, Imam Maliki akasema yulabbi, atoe talbia hata nuzula shamsi, mpaka tazula shamsi, litenguke jua, min yaumi Arafa. Yanaona mpaka jua litenguke siku ya Arafa pale, kwa maana wakisimama pale Arafa basi tena talbia. Thumma yaqtaha, akifika pale akatishe. Hadha binisbatin lilhaji, hii ni kwa mujibu wa yule anayehiji, basi anakatisha pale. Wa amma almu'tamaru, ama mwenye kufanya umra yeye, fayulabbi, yeye atatoa talbia hatta yastalima alhajar alaswadi, mpaka pale anapokwenda kugusa hajar aswadi, pale ndio mwisho wa talbia. Tuliona kule nyuma kwamba mtu anatoka zake akifika pale Masjid al-Haram anakwenda pale kwenye hajaanza tawafi anakwenda katika ile hajar aswadi pale anagusa, anabusu au anaashiria, alafu pale ndio anaanza tawafu yake. Kwa hivyo mwenye kufanya umra yeye hapa akifika kwenye hajar aswad pale ndio anamaliza talbia yake.
Ushahidi wa hayo fa ibn Abbas, kutokana ibn Abbas radhiallahu anhuma, Allah mridhie na baba yake, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, kana alikuwa yamsiku ani talbia, akijizuia kuleta talbia fil umra, katika umra, idha stalama alhajar, pale anapogusa hajar aswad. Hadithi rawahu Tirmidhi, imepokea na Imam Tirmidhi, wakala akasema hadithun hasanun sahihu, hadithi ni hasan pia ni sahihi, maneno ya Tirmidhi hayo. Wal amalu alaihi, na inafanyiwa kazi hadithi hiyo inda aktharu ahli ilmi, kwa upande wa wanavyuoni wengi wanaifanyia kazi hivyo, kwa maana ukifika pale kwa mwenye kufanya umra anakuwa kamaliza talbia. Istihbabu salatu ala nabi, inasuniwa kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam, wa dua baadaha, na kuomba dua baada ya talbia. Sawa eh? Kimaliza talbia, kinachofuata pale namswalia mtume na kuomba omba dua tu, hakuna adhkari tena maalum pale. Kiamua kuomba dua, kiamua kumswalia mtume sallam, ukiamua wewe unaleta adhkari nyingine tupo, ukiamua mimi nasoma Qur'ani, sawa. An Qasim bin Muhammadi, kutoka kwa bwana Qasim bin Muhammadi bin Abi Bakari, huyo kala amesema, yustahabu lirajuli, inasuniwa kwa mtu, sawa eh? Sio mwanamume tu hapo eh? Mtu idha faragha min talbiyatihi, kwa sababu hata wanawake wanatoa talbia ila hawanyanyui sauti tu. Wakimaliza kutoa talbia yake, inasuniwa an yusalli ala nabii, amswalie mtume sasa. Wa kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume rehema yake, idha faragha min talbiyatihi, akimaliza kutoa talbia yake, saala Allah maghfiratahu, akimuomba Allah msamaha wake, waridhwanahu, na radhi zake, wastaadhahu minan nas, na pia alikuwa akimuomba kinga kutokana na watu, amkinge na mashari za watu yani. Hadithi rawahu Tabarani wa ghairuhu, imepokewa na Imam Tabarani na wengineo. Kwa ufupi kwamba ukimaliza talbia, kinachofuata pale ni adhkari tofauti tofauti, kumswalia mtume, kusoma Qur'ani, kuomba dua. Hicho kinachofuata pale hakuna adhkari maalum, kila mmoja anaingia na anachoingia kufanya. Inshallah, wallahu aalam. Tuwekeni hapo, kama kuna swali tuulize.
Swala moja.
Na
Makafiri nao wana hija.
sheikh kafiri ya hiji nini sasa? Kafiri ya swali kwani
Kuna redio fulani nilisikia, redio Maria, wanasema kuna mahujaji wanasema
Radio Maria? Sasa kwa huko huko ndio Maria Maria huko. Sasa sheikh umesikiza Radio Maria haujaji mahaji wao wa kikafiri hao ndio wanahiji.
wana mahujaji.
Ndio wao wana mahujaji wao. Lakini kwenye Uislamu hakuna kafiri hawezi kufanya ibada. Akifanya kazi bure mpaka asilimu. Sawa eh? Sharti ya kukubaliwa ibada lazima awe nani? Muislamu. Kwa hiyo kafiri hana hija. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.